Tena pesa kwenye video nyingine, mimi Bariki, natumaini hamjambo, mkazi afya, mimi sijambo. Na kama uko mpya kwenye channel, karibu sana sana sana. Na kama uko zamani, kila siku naangalia video zangu, Mungu aendelee kukubariki. Na pia kama bado hujasubscribe, na kuomba subscribe, na ushare subscribe, naomba usisahau kubonyeza kwenye kengele hapo chini, kuna kengele unakabonyeza kana kusaidia kupata taarifa kila pale ninapokuwa natoa video mpya. Pia naomba usisahau kulike hii video na kutoa maoni yako kuhusu hii video. So leo penzi, tunakuja kuongelea jinsi gani ya kunyoa au kuondoa vinyweleo vyako usoni, kwenye mikono, kwenye miguu, kila sehemu ya mwili. Najua kuna watu wana vinywelea kila mahali, okay? So vinywelea vyako vinatokana na urithi, sehemu unapotokea, ndugu zako wakoje, babu zako nini, urithi, okay? Ukoo wenu ukoje. Na pia kingine inaweza kuwa inatokana kwamba homoni zako haziko kwenye balance, na saa nyingine inatokana labda una ugonjwa fulani, saa nyingine unatumia dawa fulani, okay? So hatutakuja kuingia kwenye dawa, sijui kwenye homoni, kwa sababu sio kipindi chetu. So mimi nakuja kukuambia jinsi nilivyofanya kuja kuona kwamba hivi vinywelea vinaota tena au havioti tena, kwa sababu watu wengi walivyokuwa wananiuliza kwamba Bariki, fanya video ya kuhusu vinywelea lakini vinaota tena ukishavinyoa. Na mimi nimejaribu na vinywelea vyangu havijaota tena, okay? Na nijaribu kuvinyoa usoni na kwenye mikono na kwenye miguu, lakini kwenye miguu sio sana, lakini kwa sababu mimi kwa sijawahi kufocus sana kwenye uso wangu kuona kama kuna vinywelea, kwa hiyo nilikuwa sivioni. So nilivyoanza kuangalia ndo nikaona kwa yani ukiangalia kwenye kioo ndo unaona humu pembeni, kwa humu unaona kuna mustache humu ndo unaona pembeni, na kwenye mikono yani hivi kwenye kamera mwezi mkaona, lakini mimi nikiangalia hivi naviona, okay? So nilijaribu kuvinyoa mara nyingi kuona kama vitakuja kuongezeka, lakini havikuwahi kuongezeka. Kwa hiyo sio kwamba unavyovinyoa vinaongezeka, ni kwamba unakata ile nywele yako kwa juu na inaota tena, okay? Sio kwamba inaongezeka, na ingekuwa inaongezeka basi kichwani nywele zingekuwa zinajaa sana, okay? So nitakuja kuonyesha jinsi gani ya kunyoa vinywelea vyako vizuri na mara ngapi unyoe ili upunguze hiyo vinywelea. Na pia kingine, kama labda unakuwa na weusi kwenye nanili, kama wale wanawake wenye ndevu wanakuwa na weusi jinsi gani ufanye ili usipate uwe weusi na hivyo viupele, okay? Kwa hiyo tunaanza hivi. Osha uso wako vizuri na sabuni, utakate, usipake mafuta kama mimi nilivyofanya. Nimeosha tu uso wangu. Ukija kunyoa vinywele vyako, osha tu uso wako uwe msafi, uwe vizuri. Ukimaliza, mimi huwa situmiagi shaving cream kwenye mwili wangu wote ule ambao nakuja kunyoa, natumia mafuta, okay? Kwa sababu mimi naona mafuta ni malaini, yanakuwekea ule ulaini ambao unauhitaji. Unaweza kutumia mafuta au unaweza kutumia aloe vera gel pia, yani kama kunyolea. Usinyoe tu hivi hivi uso wako mkavu, unaweza ukajikata, unaweza ukajiumiza, okay? Mimi nikija kunyoa mahali popote kwenye mwili wangu, kwenye kwapa, kwenye wapi mnapojua nyie, huwa natumia mafuta ya nazi. Kama unavyoona, natumia mafuta ya nazi au natumia mafuta ya mzaituni, kwa sababu yanafanya ngozi yako inakuwa laini pale unapokuwa unanyoa. Na saa nyingine mtu unaweza kutumia, kuna mashine fulani watu wanaweza wakatumia, lakini mimi huwa nafanya video zangu ili kila mtu ambaye ana uwezo wa kununua hizo mashine aweze kupata msaada. Kuna mashine ambazo mtu unaweza ukatumia kunyoa na nyili vinywelea vyako, kunyoa kwa palako, lakini mimi nakuja kutumia hiki nani kitu cha kawaida cha kunyolea kawaida tu ambavyo rahisi. Unapokuja kunyoa kwa mfano usoni mwangu au kunyoa vinywelea mahali popote, natumia kipya, na hiyo inasaidia kwamba havina bakteria, havibaki na bakteria, na kingine vinakuwa bado viko vizuri, kwa sababu unapokuja kunyoa kwenye mwili wako wote ule na kitu ambacho kimeshakuwa, yani kimeshazeeka na pia kimeshaisha makali, unaweza ukajikata au ukajiumiza. Kwa hiyo hakikisha kila saa unapokuja kunyoa kinakuwa ni kipya. Mara nyingi sio kwamba naweza nikakitupa kila mara ninapotumia, na kisafisha, nikishamaliza kukisafisha naweza nikakitumia mara ya pili, mara ya tatu naweza nikakitupa, lakini mara nyingi natumiaga mara moja au mara mbili alafu natupa, kwa sababu ni vya bei rahisi, sinunui vya bei nyingi, ni vya bei rahisi, unaweza ukanunua tu siku zozote. So chukua kitu chako cha kunyolea kama hivi, tayarisha, na chukua mafuta yako ya nazi. Unaweza kutumia mafuta ya nazi yoyote yale ambayo utapenda wewe, ambayo ni ya maji, ambayo sio, unaona, haya ni mafuta ya nazi ambayo yameganda. So nafanya kama hivyo, nimeweka mengi, alafu napaka usoni kwa mfano, okay. Paka zile sehemu ambazo nataka kunyoa kama hivyo. Kwa mfano mimi nataka kunyoa humu kwenye vinywele vilivyo, na kwenye mikono nitakuja kunyoa pia. So napaka kama hivyo. Mafuta yamekuwa mengi. Yeah, ngoja niyapake tu kwenye mkono moja kwa moja. So unaona, ukishamaliza kupaka hivi mafuta yako, kuja kunyoa vinywele vyako, na unapaswa uwe umeandaa kwa mfano kama maji ya uvuguvugu, ambavyo Ukiwa unanyoa alafu unakuja unasuuza hiki kinani chako cha kunyolea ili usije ukasambaza uchafu. Okay, chukua maji yako ya uvuguvugu kama hivyo kwenye chombo chako na uanze kunyoa vinyweleo vyako. Kama unanyoa usoni, basi utaanza na hivi. Na nyoa taratibu, okay? Na hiyo sehemu unayonyoa, kwa mfano unaona mimi nimeanza hapa, usirudie zaidi ya mara mbili, okay? Nenda hivyo chini na tumia sehemu moja, yani nenda tu mara moja. Si unaona vimetoka, na najua hapa havionekani vizuri, si unaona jinsi vilivyo vimetoka hivi hapo. Na mara nyingi nikinyoa vinakuwa vinatoka hivi na sio kama vinaongezekaga, hapana. Suuza kama hivyo, afu endelea kunyoa. Okay? Fanya taratibu, chukua muda wako, na hata kama ni ndevu, fanyaje? Fanya taratibu. Nyoa tu vizuri, usiwe na haraka. Okay? Na sehemu nyingine hivyo hivyo. Na hii unapaswa uifanye ukiwa una kioo, yani ukiwa unajiangalia vizuri, sio unafanya na papala. Hivyo, okay? Usirudi, yani usinyoe hivi hivi hivi, hapana. Fanya taratibu, unashuka upande mmoja. Hiyo vinywele vyako vinatoka, okay? Suuza kama hivyo, kuja kwenye mstashi wako, nyoa taratibu. So hivyo. Na najua naonyesha nywele hamzioni, lakini vinatokea vinakuwepo, okay? Unanyoa. Na mimi kusema kweli sipendi kutumia hizi wax. Sijui watu wanavyokuwa na wax, kwa sababu inaonekana kabisa mtu unakuwa unaumia, na pale unakuwa kama vile unavuta ngozi, unakuwa unavuta ngozi, unakuwa kwa mfano ukifanya wax usoni unavuta ngozi, unasababisha ngozi yako isinyae pia. Kwa hiyo mimi ndio maana nasema ni vizuri kunyoa hivi na kutumia hivi, okay? Yeah. Ukishamaliza kunyoa kama hivi sehemu yako vizuri, sasa unaweza kuhamia kwenye mikono, na kwenye mikono na pia kama una vinywelea na penyewe nyoa taratibu, usio una haraka, usio na stress. Taratibu, unaona mimi naenda upande mmoja mmoja na nyoa. Okay? Taratibu hivyo hivyo. Okay? Hadi vinywele vyako vyote vinaisha. Na unaona kabisa ukiwa umetumia mafuta na yani mwili wako unaenda unakuwa laini ukiwa unanyoa na unakuwa hauumii wala nini. Hivyo, okay? So ukishamaliza, kwa mfano umeshamaliza kunyoa vizuri kila sehemu, hapa mimi sikushauri utumie sabuni kusugua uso wako, kwa sababu umeshaosha uso wako, umeshaosha uso wako, unachukua kama kitaulo au kitambaa, pangusa uso wako kama hivi ambacho umekuwekea maji ya uvuguvugu au maji ya kawaida. Pangusa uso wako vizuri kama hivyo. Unaona? Okay? Pangusa uso wako vizuri kama hivyo. Ukishamaliza basi, umepangusa uso wako vizuri. Na hii ni nzuri sana kama una ngozi ambayo iko sensitive sana, unapata viupele usoni, ni vizuri ukishamaliza kunyoa kama hivi. Kwa mfano mimi huwa sipakagi aloe vera kwa sababu nishapaka mafuta kama hivi na kuwa nasikia ngozi yangu inakuwa laini, na mara nyingi huwa nafanya face mask, kwa hiyo sipati weusi usoni. Lakini kama ngozi yako ipo sensitive au una ndevu nyingi, kwa mfano kama uko mwanamke una ndevu nyingi, hata mwanaume, chukua aloe vera. Ukishamaliza kupangusa uso wako, chukua aloe vera. Unaweza kununua aloe vera hivi ambayo kwenye kopo, au ukatengeneza aloe vera mwenyewe ambayo kutoka kwenye mti wa aloe vera, ni mti au ni ua, okay? Chukua aloe vera yako kama hivyo, na kama unatoa kwenye ua la aloe vera, hakikisha unatoa tu ile jeli ya aloe vera. Chukua aloe vera yako, ioshe. Ukishamaliza kuiosha, ikate vizuri, utoe ile jeli. Okay, ile jeli tu, sio majani yake. Ukipaka majani yake itakuwasha. Chukua aloe vera yako vizuri kama hivi kidogo kidogo sana tu, alafu paka ile sehemu ambayo umetoka kunyoa. Na hii itafanya kwamba haupati viupele, haujiwashi wala haujikuni. Okay? Kwa hiyo unapaka kama hivyo na mwili wako unakuwa laini na nyororo. Very simple na easy. Okay? Kwa hiyo mimi nakushauri kama ukishamaliza kunyoa kama hivi, inaweza kuwa kwenye kwapa, inaweza kuwa kwenye sehemu za asili, unaweza kupaka aloe vera pia ili kufanya usipate viupele na usijiwashe na usipate vile vitu vyeusi, okay? Na hii jinsi ilivyo, kwa mfano kama una vinywelea vingi usoni, basi unaweza kunyoa mara moja kwa wiki au mara mbili kwa wiki kama hutaki vitokezee kila mara kwa mara, okay? Na pia kingine ambacho unaweza ukafanya, lakini sio hapo hapo ukishamaliza kunyoa. Baada kama ya siku mbili, siku tatu, unaweza kufanya scrub ili kufanya vile nanili vinyweleo vyako vikishaanza kutoka visije vikatoa vitu vyeusi pia. Na mimi scrub huwa napenda scrub sana ambayo ina kahawa na mafuta ya nazi, ni nzuri sana. Nina kahawa yangu na mafuta ya nazi ambayo iko hivi. Na kama una tabia ya kupata weusi, kwa mfano kama humu ukishamaliza kunyoa ndevu zako, chukua kalimau kidogo uchanganye. Changanya kalimau kidogo kidogo tu kama hivyo. Ukimaliza basi unachanganya mchanganyiko wako wa scrub, okay? Changanya mchanganyiko wako wa scrub kama hivi. Na hii scrub wapenzi, kama tulivyosema, hauifanyi hapo hapo, hapana. Unasubiri kama siku tatu au siku mbili, pale vitundu vyako vikishajifunga ndio unakuja kufanya hii scrub, kwa sababu sio vizuri ukifanya scrub hapa hapo itakuja kuwasha usoni, labda ikuletee viupele na uso wako labda uwe mwekundu, okay? Kwa hiyo unaweza kufanya hii scrub kama hivi ikishapita kama siku tatu au siku mbili, na jaribisha kwanza tu sehemu ndogo uone kama itakuwasha au itakuwaje, okay? Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi mtu unaweza kunyoa vinywele vyako usoni, na sio kwamba vinywele vyako vitakuja kuongezeka, hapana. Ukivinyoa vizuri kama nilivyokuonyesha, ukawa unafanya kila kitu vizuri, ukawa unapaka hii aloe vera kwa mfano, kama wewe upo sensitive sana usoni, itakuja kusaidia. Na mara kwa mara kuwa unafanya scrub. Scrub zinasaidia sana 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 ngozi yako kuwa laini, na ukiwa unafanya scrub kama hivi inafanya kwamba ile ngozi ambayo imeshakufa kwenye mwili inatoka, okay? Kwa hiyo kuwa unafanya scrub mara kwa mara kwa wiki, labda mara moja kwa wiki, mara mbili kwa wiki, ni wewe jinsi utakavyoamua. Kwa hiyo hii scrub unaweza pia ukaifanya kama nilivyosema, ikishapita siku tatu au siku mbili kwenye mwili wako, na mwili wako utakuwa laini, utakuwa nyororo. Na kama nilivyosema, mimi nimejaribu kunyoa vinyweleo vyangu mara kadhaa na havijaongezeka tena, havijaota tena. Kama una vinyweleo vingi, inaweza kuwa kwenye urithi, homoni zako na jinsi ulivyo kama binadamu. Au naomba uniambie wewe huwa unanyoaje vinyweleo vyako na huwa unafanyaje. Na of course kama nilivyosema, kuna mashine za kunyoa vinyweleo, lakini mimi huwa nafanya video zangu kwa kila mtu kwamba kama mtu ana muda wa kununua mashine afanyeje, okay? Kwa hiyo wapenzi, ndio hivyo kwa leo. Naomba uniambie kama hii video umeipenda au hujaipenda, na ukishajaribu kufanya hivi, kunyoa hivi vinywele vyako kama mimi nilivyokuonyesha, naomba uje uniambie kama imekusaidia au haijakusaidia. Na sio tu vinywelea, hata ndevu ukitaka, hata kwenye kwapa, hata sehemu wapi. Natumia mafuta kunyoa, okay? Hizi kama shaving cream saa nyingine zinakuwa zina kemikali, hizo kemikali ndo zinakuwa labda zinakuwasha, labda zinafanya nini. Kwa hiyo tumia mafuta ya nazi, mafuta ya mzaituni, mafuta yote yale ambayo yanatoka kwa mimea ni mazuri kwa mimea. Ni mazuri sana kwa kunyoa kwenye sehemu zako za mwili zote zile ambazo unataka, iwe miguu iwe mikono, utakavyoamua wewe. Kwa hiyo wapenzi, ndio hivyo kwa leo. Tutakuja kuona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwa elimu.